Naam, safi kabisa, shukran sana. Tunaangazia kisa chake Eddie Kimani aliyekuwa mtangazaji wa Capital FM, alijitokeza na kutangaza kilichomfanya aanguke. Anajaribu kusimama, amesimama. Safari yake ikoje? Ndo mdahalo. Na kabla kwenda pumzikoni, kumejitokezea pale hoja la uwana. Aha, na kuangalia kati ya wana wa kike na wana wa kiume kuanguka kwao kuna tofauti gani babu? Ni nani huinuka kwa wakati ufaao haraka upesi, na ni yupi hushindwa kuinuka kati ya mwanamke na mwanaume?
Wanawake kidogo ukiwaangalia kimaumbile, wanawake utapata kwamba wanawake ni wazuri sana katika kuweza kukabiliana na stress na emotions zao. Sisi wanaume kidogo tunakuwa na tatizo wakati tumepata jitimaya ama jakamoyo, tunakuwa na tatizo la kutatua. Ni hivi, mwanamume akiwa na jambo ambalo linamtatiza na hajapata jawabu, hukimya.
Anakimbia wapi?
Anakimya, ananyamaza, anakuwa kimya, ni kama anakuwa wanasema anakuwa na enclosure, anajifungia.
Oh, anakimya. Aha.
Kujifungia kule kwa mwanaume huwa ni kutaka kutafuta suluhu, na wakati mwingine akikimya hapati, na hawezi kuwa rahisi kwenda kupata wenzake akashiriki nao lile neno la ambalo linamtatiza. Kwa sababu gani? Mwanaume huona haya kwamba nikienda kuambia wenzangu kwamba mimi hapa bwana siwezi, ama natetereka naanguka, pengine nitapata haya. Mwanaume ego yake haitaki kuonekana kwamba huwezi. Anataka siku zote aonekane kwamba wewe ni mwanaume na unaweza. Wanawake nao wakipata tatizo wanakuwa, mtu mmoja anasema women are natural counselors. Kwa sababu gani? Wanawake wanaweza wakakaa pamoja na wakaambizana. Wakati mwingine wanawake wanazungumzia jambo ambalo limemsibu mwenzao, si kwa kupata suluhu, lakini kulitoa. Sisi tunaona haya kuja kukuambia wewe Lofty, mimi kwangu nyumbani ndoa inatetereka, mke ananusu. Wewe utaniambia mimi mwanaume mzima namna gani bwana, mwanamke anakushinda kudhibiti. Hivyo ndo wanaume.
Kumbe ndo waanguka hivyo.
Sasa kumbe ndo tunaumia sana katika ile, tunaumia mpaka tunakuwa na ile guilty, tunaanza kuona failure kama ni kitu ambacho mwanaume hastahili kuwa nacho.
Aha.
Lakini wanawake watasemezana, si kwa kupata suluhu, lakini kuachilia, to vent.
Kufunguka tu. Aha.
Kuachilia ile hasira, kuachilia ile jitimae, jakamoyo, kuachilia.
Aha.
Alafu akitaka kupata suluhu ni tofauti. Pengine ndiye anasema kuanguka kwa wanaume na wanawake ni tofauti.
Evelyn, ni kweli ama ni kwa sababu kama inavyofikirika kwamba mkianguka hamwanguki peke yenu? Mnaanguka pahali mnaangukia mtu.
Mshiriki mmoja alisema tukianguka utaangukia mtu.
Ni kweli ama ni maumbile tofauti ndio anafanya kuanguka na kuinuka kwenu safari iwe tofauti na sie wanaume?
Nafikiri ni kweli, sababu sisi wanawake tuko na kipawa, tunaweza absorb. Najua sisi ni watu, naweza sema tunaita vipi, shock absorbers zetu ni mpya kila wakati, sababu ile mambo tunapitia kama mwanamke, yale wewe mwenyewe utapitia kama mwanaume na mimi tukilinganisha yenye nimepitia kama mwanamke, sisi wenyewe nafikiri hata hii maneno ati women are the weaker sex inafaa ikuwe the other way round. Ya, inafaa ikuwe the other way.
Ni kweli babu?
Kweli.
Sababu wengi hao wanajinyonga, wanawake si rahisi ajinyonge.
Hapana,
Wacha niseme.
Nijinyonge sasa mimi niache watoto wangu wapi?
Wanaume ndio viumbe dhaifu siku hizi.
Wacha niseme hapo hivi alivyosema.
Fursa yangu sasa mimi.
Ehe.
Singeniruhusu nijibu, ameniuliza tafadhali.
Okay.
Atujibu kwa sekunde moja. Ni kweli wanaume siku
Sekunde moja.
Nishakubali.
hizi ndio viumbe dhaifu?
Emotionally.
Lakini
Kweli.
Wao ni strong physically. Ngoja kwambie. Mwanamme ndio hivi. Emotion zetu huwa hivi, they are weak kwa sababu tukipata jambo hatuendi kulikabili moja kwa moja kama wanawake.
Hapo hapo babu, sawa, nishakuelewa.
Emotionally. Yeah.
Wasemaje kaka Ronald?
Mi chenye nasema ni
Mmekuwa dhaifu siku hizi
wanaume si ni wadhaifu emotionally.
Sasa mimi hata nasahau nilikuwa
Na sababu ni hii. Na sababu ni hii.
tangu kitambo.
Sababu ni hii.
Sasa mimi hata nasahau.
Sababu ni hii. Mwanamke wako wazuri sana kuexpress emotions zao. Kama ni kulia, mwanamke akiumia tu kidogo anaitwa na machozi. Mwanaume hata ufiwe hata na mtoto wako ama bibi yako, ukilia, we mwanaume gani?
Aha. Evelyn,
Sasa nyinyi mnazungumza juu ya wanawake.
Nao yote, hao yote unajiwekea.
Mimi ndio mwanamke, wacha nizungumze. Si mimi ndio mwanamke, mimi ndio naelewa kuwa mwanamke ni nini.
Wewe ndio unaelewa. Sasa
Nyinyi hamjawahi kuwa mwanamke ndio mjue. Sasa
wewe Evelyn, unavyosema ni kwamba hawa jamani wadhaifu katika hali zote, si hisia peke yake.
Sasa hao wanasemea wanawake mara mingi. Sasa mimi ndio mwanamke, wacha sasa niwaelezee.
Tuambie sasa.
Haya.
Naam, naam.
Sasa vile nilikuwa nazungumza, sasa mnashikania hapa, unastukia sauti yangu imezimia. Sasa nataka ufanye we mwenyewe utafiti.
Wale wanajinyonga siku hizi ni kina nani? Ni wanaume. Vile babu alisema, sijakubaliana na yeye mambo mingi, lakini hii ya wanaume kuwa the weak sex, na asiseme emotions. Binadamu ni nini? Ni emotions. Binadamu si mwili hii, it's emotions.
Kwa hivyo hakuna kujitetea.
Ndio itafanya useme Evelyn ni nani, mwanamke ni nani, mwanaume ni nani. Ndio sasa emotions. Sasa sisi wanawake hatufai kuitwa the weaker sex, tunafaa tuitwe the strong sex. Sababu mwanaume yale maneno atanitendea, tuseme mimi, wewe ni mzee wangu, wewe hapo sasa shikilia. Yale maneno yenye utakuwa unajua kuzungumza conversation, men naturally hawakuangi detailed.
Naam.
Ndio maana kama wanawake wengine wale wanakujia suluhu ya shida zao, wakati nyingi wananiambia huyu mwanaume namuongelesha ni kama nikimaliza na hata kulikuwa na matusi katikati, bado ananiuliza kitu, labda ufunguo iko wapi ya wapi. Sasa mimi nashindwa, huyu mbona hasikii? Lakini sasa mwanaume ya, ananiuliza nini?
Amenitusi na ananiuliza ufunguo wa gari.
Ni kwa sababu gani? Wanaume hamuna kipawa ya kusikiza. Mnasikiza mpaka mahali fulani, kutoka hapo mna block. Yaani hamuko detailed, hamuna details mingi. Na sisi tushawaelewa sasa siku hizi. Ndio maana hatujinyongi.
Kwa hivyo mnachukua hatua.
Zamani mlikuwa mnajinyonga zamani.
Yeah.
Zamani wanawake walikuwa wanajinyonga.
Zamani tulikuwa tunashindwa, kwani mimi naongelesha post, mimi nimeolewa na bubu Zuzu.
Naam. Kwa hivyo sasa hivi mnawachukulia kama wacha tu waishi na nyinyi muishi.
Eh? Wako hivyo, ilibidi tufanye study yenu ndio tuwaelewe mko vipi, sababu mwanaume every time ako na the boy in him, anataka ile ego yake. Usijaribu kumkejeli, usijaribu to bring him down. Mwache tu pale akue kama small king, lakini unamwacha tu pale, si ati wewe aswa sasa ni mjinga. Yeye mwenyewe ndio umemfanya mjinga na aelewe yeye ni mjinga.
Vijana wa siku hizi
Umempa madaraka yake, hajaelewa mbona umempa. Ni kwa sababu gani?
naam.
Utaki ubruise ego yake, ustukie kesho kesho kutwa ameenda hajarudi kwa nyumba, ameenda kabisa, ama amejirusha huko kwa mabridge.
Aha, aha.
Imekuwa vita ya
Sasa
Lofty,
jinsia.
wanawake
imekuwa vita vya jinsia sasa
Vita ya jinsia, ni nani ako na nguvu kuliko
vita, yeah. Yeah.
kuliko mwingine.
mwingine? Sasa
Sasa sinimalize tu roho safi.
Nitakupatia sekunde 30 umalizie, Evelyn.
Wacha tumalize roho safi.
Aha.
Sasa vile babu amesema, wanawake sisi tuko na we are expressive. Nyinyi mko inverted, hamtaki kuongea, kuzungumza iliyo ndani yenu, sababu mko na ile ego kila saa mwenye amegrow, hata iwe nani, you are a man, you are a what. Ile kitu yenye umegrow ukiambiwa wewe ni mwanaume, una behave kama mwanamke, hata huwa watoto wanabaki kujiuliza kwani mwanamke akoaje? Hivi vile mtoto amelewa ndio itafanya ajitegemee ama asijitegemee.
Nitakuuliza swali la mwisho Evelyn, ni kipi kwa hivyo ama unahisi ni ukweli nyie mkianguka ni haraka kuinuka? Ni kipi kinawafanya muinuke haraka? Ama mwabaki pale chini ni vile hatujui kwamba mmeanguka?
Sisi kwa si hatuwezi baki huko chini mwanamke. Sasa hivi mimi nianguke, kitu ile siwezi acha alale njaa mtoto wangu. Nitaenda pale hata kama ni kwa ile single room, hata mahali nitakaa, nitaosha nguo, nitafanya nini mtoto wangu wale. Inafika mahali mwanamke anatoa aibu. Hakuna aibu, ile unataka ni pesa, ulinde familia yako.
Mwanamume
Wanaume nyinyi sasa hiyo ego yenu na maringo mingi, hamtaki kuswallow your pride.
na aibu. Haya, safi kabisa.
Lofty.
Kikiumana kimeumana.
Nitakuja kwako babu kidogo. Nafikiri kuna kitu kilikuwa kinakuuma uma koo.
kuna kitu ilikuwa inaniuma na ni hii.
Ehe.
Kitu ya jambo la kwanza ni kuwa sisi wanaume ni ukweli we are introverts. Tunajiwekea maneno. Maneno yetu we don't express them. And it's very true by the way what she said, venye amesema kuwa sisi hatuwezangi kujiongea sababu watu venye watu wanatuangalia, mimi ni mwanaume. Lakini tukumbuke kitu moja. Mimi kama niko na shida, mimi ni mgonjwa wa hiyo shida. Venye tu nitaendelea kuiweka hiyo siri ndani yangu, nikifikiria hiyo ni siri kwangu, ndio naendelea bado kuwa mgonjwa. Na nitaniadhiri hata kani kazi niachane nao, kani ndoa zangu, ndoa yangu yote iende. Kila kitu yote juu ya hiyo siri peke yake, just sababu siwezi enda kwa mtu kuambia mtu.
Lakini nasikia siku hizi Ronald, wanaume siku hizi wanabidi wanakuwa na nyumba ndogo, ndo hapa akiumizwa sana anaenda eti kuzimisha ile sonono ya moyo
Kupoesha stress.
Na hiyo nyumba ni haisaidii, sababu kuhepa shida pale, unaenda kujificha pale, hujatatua ile kenye umefanya, umeipeleka mbele, utarudi tu hapo, umeahirisha.
kule nje. Hiyo inasaidia? Umeiahirisha.
Santi, hujaitatua.
Aha.
Na kumbuka ile nyumba yenye unapotelea ndio yako ya kwanza.
Aha.
Kwa hivyo by any means lazima utarudi wapi?
Hii ingine ni kujificha, unajificha, utatoka bado.
Kwa ile nyumba ya matatizo, ile nyumba ya raha utatoka, urudi ile ya matatizo.
Kwa hivyo hiyo shida usipoitatua, ole wako.
Aha. Evelyn anasema kwamba mtu ni hisia, mtu ni ule utu wa ndani. Kwa hivyo wanaume kusema kwamba sisi ni majasiri, majagini, isipokuwa ni utu wetu wa ndani ndio ni hafifu. Evelyn anasema hapo tayari wewe ni dhaifu, hakuna kitu chengine pale cha kujitetea. Twakuuliza swali mitandaoni, je, unahisi ni kitu gani kinafanya watu wanapoanguka maishani, si kwa ndoa pekee, mzunguko mzima wa maisha, ni kitu gani kinawafanya washindwe kuinuka tena? At Lofty Matambo, at KTN News, hashtag ni Kimasomaso. Nachukua vile vile maoni ya washiriki wangu. Aha, pale mwisho kabisa, Mnama, unahisi ni kwa nini wakianguka wanashindwa kuinuka?
Kwa nini wakianguka wanashindwa kuinuka tena? Kwa sababu unakuliwa na guilt. Kuna guilt inakukula, especially men. Unakulwa na guilt sana kwa sababu
Lakini mbona mnatusukumia kila kitu sie wanaume? Kwani nyinyi hamwanguki?
sasa unaona, for example, chukue example ya mwanaume, ulikuwa venye wewe unafanya pale KTN Standard. Leo hii kesho ufike ofisini upatiwe barua uambiwe hatuhitaji services zako kazini, kazi yako kwisha.
Shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Ashindwe kabisa.
God forbid.
Ehe.
Sasa itakuwa ngumu hata ukifika kwa nyumba hiyo siku.
Hiyo hiyo siku tayari.
Hiyo siku itakuwa ngumu kwako kumwambia bibi yako kuwa I was fired.
Aha.
Lakini bibi yako akienda pale, God forbid, avutwe kazi, asimamishwe kazi, atakuja kukuambia.
Akilia mwanzo.
Yeah, akilia.
Atapiga simu mwanzo, SMS.
Hata sio kukuja jioni, hata ngoja siku isha, ataku SMS. Simu siku hizi zinafanya kazi, atakuandikia message, "Hello, nimevutwa kazi, kazi yangu imeisha.
Nimefutwa kazi.
What do we do?" Then utakuja kuongea naye jioni. Sasa hata ukimpigia sasa hiyo wakati huo atakuwa analia. Sababu gani? Mwanamke anafunguka roho, mwanaume anashindwa,
Lakini hapo Mary nitakukatiza kidogo. Kuna kitu na sijui kama wanaume hapa naomba mnifeel eh?
anashindwa kufunguka roho.
Ako sawa, ule ako sawa.
Kidogo Mary, eh? Mpatie mzee hapo nyuma.
Anaongea sawa, hebu aendelee.
Swali langu kwako Mary, nauliza huku kulia na kuniambia umefutwa kazi ndio suluhu ama umenisukumia tena mimi mizigo?
Aongeze volume.
Wacha nikujibu hiyo.
Unaniambia tu hivyo.
Weka volume juu.
Eh.
Mwanamke, there are several ways of a woman.
Wanaume hapo volume iko sawa ama niongeze? Niongeze.
Sikia, Lofty, sikia. Lofty, wacha nikwambie kitu.
Naam.
Kuna jinsi kadhaa za mwanamke za kujiexpress.
Eh.
Hata ukitaka uliza mwanamke yote yule. Mwanamke anaweza jiexpress through crying. Kulia, crying.
Eh. Eh.
Anaweza jiexpress through crying. Na hiyo ya kulia, ana machungu yote yatatoka
Na crying ni therapy.
Haya, safi.
akilia.
Haya, wacha tu.
Hawa wanaume waanze kulia pia.
Manake hapo kuna swali babu utakuja kunisaidia. Manake sisi wanaume tulie na tutulie ndo mwisho.
Simulie, sababu crying is a therapy.
Lakini suluhu ni kulia peke yake.
Just cry machozi itoke.
Kazi imeenda, nyumba yafungwa, nilie na nitulie.
Sulie tu roho itulie kidogo.
Unajua shida iko wapi? Shida iko wapi?
Kidogo tutakuja kwako na dishikilia hapo hapo. Naam.
Kwa majina mi naitwa John Chizungu. Sisi wanaume nitasema kweli aibu hatutaki.
Aha.
Na kitu inaitwa aibu. So hata nikianguka pale chini, kwanza nita calculate peke yangu kwanza nijue vile nitainuka.
Tasema you are okay.
Juu najua nikielezea mtu either nisipate msaada, ile nitapata ni kuchekwa. So nitang'ang'ana pale chini kwanza peke yangu nione kama nitainuka kinamna gani. Kwa wanawake ni rahisi, vile amesema kwamba yeye hata akifutwa kazi ana SMS bwanake nyumbani direct, nishasimamishwa job. Lakini mimi nikifutwa saa hiyo hata naweza express like one month hata jua. Juu I'll make sure I still provide.
Huo mwezi mmoja unajikaza tu.
Narauka tu. Narauka nikirudi tu.
Na hujui unaenda wapi?
Lakini bora watakayoitisha mimi nawapatia tu for one month, maybe in that one month nitapata kazi ingine na ni join juu kwa juu.
Unatoka tu. Ah.
Kuliko kuja kumwambia nimefutwa job, nitakaa nyumbani kwa hii muda, ataanza kuleta shida pale. Oh, sasa ile kuwaje, itakuwaje? Hiyo aibu ndio hatutaki wanaume.
Aha. Kuna swali limejitokeza kabla upeane mikrofoni. Wanasema hao wanatatua suluhu kwa kulia na kujieleza. Kuna tosha jameni kule kulia, manake pia si tuwezalia, lakini mwisho wa siku matatizo, mizigo nayo mabegani. Nina karo ya dada zangu, kaka zangu na nani na nani, nilie nitulie tu pale, ama tufanyeje?
Sasa ni vile tumesema kwa wanawake wao kulia ni rahisi because wakilia wana attract attention.
Naweza pata misaada haraka sana.
Kwa kule kulia tu.
Kulia tu. Naweza kupata misaada, inaweza kuja pale kwa haraka sana. Lakini mwanaume uanze kulialia pale ati oh, sasa sijui nitafanya nini, nitafanya nini. Hutapata msaada, utachekwa na hakuna kitu utasaidika nacho.
Sijui kama mwenzako hapo chini anaweza changia pia, hebu mpatie mikrofoni ya tu.
Sisi wanawake tuko na njia nyingi za Naitwa Juliet Riziki.
Tupe jina kwanza mami. Ehe.
Mheshimiwa.
Ehe.
Sisi tuko na njia nyingi. Njia nyingine yetu ni kuimba. We sing.
Kuimba.
We sing our way out.
Aha.
Kuna nyimbo nyimbo zitakuja tu hapo. Unajipata unaimba imba, una mop, unaimba.
Mungu wangu, wewe wajua sababu.
Una mop, unaimba. Ni mwisho unaanza kujiangalia kwa kioo unasema by the way, hii shida yote kwa nini? Nyimbo tu. Sisi nyimbo is a therapy. Kwa mwanamke nyimbo is a therapy.
Ehe.
Nyimbo sisi kwetu si nyimbo tu. Kuna wakati unaimba
Lakini baada ya kuimba sasa mnafanyaje? Uko na watoto
Si hata hawa waimbe tu.
kwa sababu ukiimba
wanakuangalia pale.
Si hata nyinyi muimbe.
unapata jibu.
Unapata jibu.
Unajijibu tu. Kuna majibu unayapata katika hiyo hiyo kuimba.
Ehe.
There are some issues na kurudia.
Ehe.
Like mimi kuna wakati nilianguka kidogo, then ikafika mahali nikakumbuka Whitney Houston alifika mahali akasema I have learned to do it my own way.
Wait.
Alifika mahali akaona nimekuwa nikitegemea watu sana. But today I've decided I'm standing on my own. So hiyo alikuwa shapata suluhisho by singing, akatoa nyimbo akasema I'm standing on my own.
Aha.
So sisi kuimba kwetu ni therapy.
Ni kwa nini unahisi kuna wengine, mheshimiwa, huwa wanashindwa kuinuka baada ya kuanguka, awe mke awe mume?
Denial. Kukataa. Kukataa kukubali the reality kwamba niko chini na kushift the blame.
Unalaumu watu wengine. Unamlaumu bosi wako,
Siku unalaumu majirani, unalaumu watu kazini, unalaumu ndugu zako, unalaumu watu tu.
mke wako.
You don't hurudi ukasema uka take responsibility. I think the correct word is taking responsibility.
Aha.
Kwamba ni mimi pengine pale nilipojipata nina uwezo wa ku
Aha. Haya, hebu tupate kuna kinaja amenyosha mkono sana huyu bwana hapa.
Sana sana.
Shida ni nini kaka? Tuko hapa twakusikiza kimasomaso.
Sana.
Ehe.
Kwa majina naitwa Kevin. Mimi kuhusu topic naweza sema the reason unaona watu wanaanguka is because we are selfish.
Aha.
Unaweza pata for example tu niseme huyu ndugu yangu hapa akianza kupanda anapanda peke yake.
Aha.
Akianguka ataanguka peke yake. Hata expect mimi nimsaidie jumia kunisaidia akipanda.
Ehe.
Sasa akipanda apande na huyu, apande na mimi, ako na backup.
Na unataka kupanda na wengi kijumla jumla. Ehe.
Sasa akipanda stairs ya kwanza, huyu mwingine ako hapo nyuma.
Aha.
Akipanda ya pili, haizi teremka arudi aanguke. Ako na backup ya kumshika huko nyuma.
Atawaangukia.
Atakuwa na backup ya kumshika arudi juu, unaona? Sasa tuache tu selfish na tukue wa kuinuana si wote, na kuna kuanguka tutaanguka.
Aha, haya safi sana. Na mwelekezi wangu ananiambia muda anapigiwa makofi huyu bwana huyu. Naam, asante sana. Nitakupa nafasi pengine kwa sekunde 30 kumalizia. Aha.
Nitasema hivi. Sisi kama wanaume tuko na jukumu kubwa sana kwa hii jamii. Kuwa ni sisi tegemeo that hata wakawe ni bwana lazima ati nyumbani unangojewa fanya hivi fanya hivi. Nikianguka nafaa kuwa jamii yangu pia nimeiweka pale ndio pia watembee na mimi.
Aha, usianguke peke yako.
Nisianguke peke yangu sababu nisipopata wa kunishikilia nitaanza kujificha na nitapotea. Mimi mwenyewe nitaangamia.
Maana ukiwasaidia uliwasaidia wote.
Exactly.
Mbona uanguke peke yako?
Exactly.
Evelyn, sekunde 30.
Mi naweza sema wanaume haswa wawe na mtu mwenye wanaweza express what they feel. Inaweza kuwa isikuwe wale majamaa wake mahali pale yako, kwa sababu nia yake ndiye apate suluhu, anaweza angalia ule mtu mmoja, maybe counseling psychologist, anaongea na yeye, ama rafiki ule, kuna ule mmoja amwambie, at least kama utaambia bibi yako, utaambia wale watu wako close na wewe, tafuta mtu ongea na yeye vile unavyohisi ndani.
Kakako. Safi. Babu, sekunde 30.
Lofty, kuanguka si kubaya. Mtazamo wako kuhusu kuanguka ni nini? Maanake mimi ninavyojua kuanguka ni it's learning. Unapoanguka unajifunza. Mtu mmoja alikuwa anaitwa mwanasayansi Albert Einstein alisema hivyo, alianguka mara 100 akifanya experiment. Alipoulizwa, bwana, kwa kuanguka mara 100 umejifunza nini? Akasema, mbona unaanguka mara 100? Akasema, sikiza, nimejua njia 100 za kuzuia kuanguka.
Safi.
Kwa hivyo kama singeanguka singejua njia za kuzuia kuanguka.
Aha.
Kuanguka ni kujifunza. It's a stepping stone towards success, na inategemea unatazamaje kule kuanguka.
Shukran sana babu, pahali pazuri sana pa kumalizia na Papa Albert, eh? Unaanguka mara nyingi, unasimama mara hizo hizo. Santa sana, bila shaka ni mdahalo mzito huu ambao labda utaendelea kwenye mitandao, kuinuka baada ya kuanguka. Asante sana Babu Akasiaka, mshauri maji makuu Radio Maisha, Evelyn Ogendo mwana saikolojia Rudi Usome Kenya, pia anashauri pale katika mitandao ya kijamii kwenye YouTube utampata, pamoja na Ronald Ngati ambaye vile vile ni mshauri mwana saikolojia. Wapi makofi yenu jamani, washiriki wangu kwa kufika. Naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa kuwa nami jioni ya leo. Akitujalia Mwenyezi Mungu, Jumamosi ijayo tutafanya vivi hivi tena. Jingine tulilete ni jagina, tuliangushe chini, tulichinje, maana kimasomaso tunayakabili kama yalivyo. Waliofanikisha kipindi kizima, asanteni sana, na waacha na kimbwanga cha wiki, lakini kumbuka kwamba ukianguka usiangukie mtu. Sijasema ni jinsia gani hiyo, lakini kaa imara kama mwenyewe, usimame kama mlingoti.